Taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba uongozi wa timu hiyo umefikia makubaliano ya awali na mshambuliaji wa kati wa ASEC Mimosas Karamoko Sankara kwa ajili ya kujiunga na Yanga kupitia dirisha dogo la usajili. Sankara ambaye ametamba chini ya kocha Julien kama ambavyo ilikuwa kwa kina Pacome Zouzoua, Yao Kouassi na Mohamed Zoungrana ambaye msimu uliopita walitamba kisha wakauzwa kwenda katika timu nyingine. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas zimeeleza kuwa Yanga imefikia makubaliano ya awali na mshambuliaji huyo kwa ajili ya kutua katika usajili wa dirisha dogo, jambo ambalo kwa sasa kinachosubiriwa ni muda kufika ili kila kitu kiwe kamili. Yanga tayari wako katika mazungumzo ya muda mrefu na Sankara Karamoko ambaye ni moja kati ya washambuliaji bora kwa sasa wanaocheza ligi ya ndani hapa Ivory Coast, na kama mambo yataenda sawa basi ataondoka ndani ya ASEC. Huu ndo umekuwa ni utamaduni wetu pale ambapo tunakuwa na wachezaji wazuri basi tunawakuza na kisha kuwauza waende wakafanya vizuri katika safari zao za ukuaji wa kimpira, hivyo na kuhakikishia kuwa kuna mazungumzo mazuri baina ya Yanga na mchezaji wetu kwa ujumla. ASEC Mimosas walicheza mchezo na Simba katika mchezo wa hatua ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 1 ASEC Mimosas 1, wakagawana pointi 1-1. Alipotafutwa mshambuliaji huyo kuzungumza ishu yake ya kujiunga na Yanga, ambapo mchezaji huyo aligoma kuliweka suala hilo wazi akidai kuwa amekatazwa kuzungumza jambo lolote kuhusiana na usajili wake, jambo ambalo linazidi kuonyesha kuwa kuna jambo baina yake na Yanga.